Mwanangu yule mazi kaniambia eti nifike kwao. Afu mwenyewe anashinda kuelewa, sijui nitaelewaje kwanza, afu niendaje kwanza peke yangu. Kwa hiyo nimetaka tuende na wewe. Tuende na wewe, nimshindikize. Afu sijui ilikuwa ita ananiita eti tutaongea mambo gani, hata sijui. Mzee ndo kaniambia, mwanzo ndo kaniambia tu mzee ananiambia na wewe.
Oh. Ah, haijawa mbaya mwanangu, mbona utepea tu. Kama kuna na bamko ukapiga watu kuku, sio haijawa mbaya.
Kweli.
Haijawa mbaya.
Mimi sina kuelewa, sijui nakuwa.
Mimi nikuulize swali kwanza. Wewe na huyo manzi Eliza mwanangu mlianzaga toka lini yani? Faza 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 Mustafa faza.
Ah, hebu karibu.
Faza shemeji.
Marhaba kijana wangu, karibu. Karibuni.
Ah, mimi nishajisema. Upande wako. Paka hapa faza.
Haina shida, haina shida.
Kwa mzee wangu hapa.
Eliza! Eliza! Hebu letana kiti kimoja huko.
Faza niambie.
Ndugu yangu mimi sina la kuambia.
Kweli mambo.
Sema tu ujio wenu, labda mnaweza kuwa na cha kuniambia sasa.
Asante.
Hebu mwekee hicho kiti.
Dada Eliza, mambo vipi?
Poa.
Swali swali kabisa.
Shwari.
Haya.
Naona leo umetembelea kwetu.
Ah, si tupo tu tunafikaga mamangu. Wenda wewe tu.
Ah, mimi nipo.
Ah, hamna noma, tupo na sisi hapa na Faza.
Ah, mimi nipo ndani.
Hamna, tuko na Faza na sisi. Basi unajua wewe Faza, wewe ndo Faza yetu wa kitaa, una maaskari kitaa kabisa, vijana wako kongi konkide, MZEE wa MAINI, nikipita kwa watu watoto wadogo. Maini, maini yapo. Unaona baba. Sasa Faza wewe, mimi sikucheleweshe kwanza.
Haya.
Ah, mimi si unajua mweu wako mzee wangu. Mimi nimeleta mali. Mali ipo kabisa.
Kweli eh?
Sema
Wewe nipe tu, japokuwa hii moja ilikuwa bado haijaisha.
nimeleta kama na nimeleta kamoja.
Inakuwaje tena?
Ah, imebaki kwenye kebo mzee wangu. Mimi tatu ndazipusha jioni. Tulikuwa nataka nne.
Ndio nimesema.
Sasa basi ishirini moja kwa. Hiyo koki mzee wangu. Chi hapa.
Sasa ngoja kwanza. Jitahidi leo leo ufikishe huo mzigo.
Baba, wewe unaishi na masoja hapa kitaa mzee wangu. Baba ukigonga hiyo. Sawa tu nyimbo twako tu nyimbo twako. Ah, kwanza wewe unaniosha hapa.
Sawa.
Mali hiyo.
Lakini vipi? Naweza nikaonja au?
Ah, ni wewe tu, ni wewe tu. Mimi nishakwambia nimeamini, sio kuleta kitu bandia, naleta picha mzee wangu. Mimi nakuletea mtu mwenyewe original huyo hapa.
Ah. Basi sawa, kama ipo sawa hiyo hiyo nzuri.
Kanyabayonga mzee sio hapa. Huko yani.
Unajua nikipiga hivi ndio kuna muda unasikia sikia zile nyimbo zangu. Weta mwana taila kalokolo.
Wapi hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo nafanyaga ukiwa naimba, natamani mimi hiyo lugha mzee.
Kweli. Kweli. Sasa wewe unakuwa unakuja siku moja moja hapa na kufunza.
Nanipa tuition. Shilingi ngapi kwa wiki?
Basi wewe tutakuwa tumalizana tu kwenye mzigo.
Tunamalizana vipi sasa?
Kama ni sio nakulipa basi.
Biashara mzee. Biashara hivi babangu.
Hatari kabisa. Asante sana.
Haina haja mbaya faza.
Vizuri.
Sema kama vipi nivuke niende niachane mali mzee.
Nyie subirieni, dada yenu anatengeneza msosi hapo, mtaenda mnakula leo.
Ya mbaya fazangu. Mungu analisha ndege, mimi mwanadamu nini sasa?
Haya kweli.
Lakini faza.
Eliza, mimi kama nimekuita hapa, nimekuita kwa swala moja, mbili au tatu.
Mhm.
Yaani tokea nikuone sio mara ya kwanza tunaonana. Afu nishakuonaga kitambo kwa mzee bana. Afu mzee mwenyewe namuelewa.
Mhm.
Kama nimeamua kukwambia ni kwa sababu ina hisia zenyewe zinatumika na mtu. Nasema mtu ukipenda, yani ficha maradhi kifo kufanyaje? Kumuumbua yani. Sasa siwezi nikaficha maradhi yangu kwako, hapana yani. Haiwezi kutokea hivyo. Nimekaa miaka kibao, tunaishi kijiji kimoja, mtaa mmoja, ila sijawahi kutumbukizaga tena hata moja. Ila kikubwa leo nimeamua tu nikwambie. Afu ningekuomba tu nisikilize. Maana unanifahamu, sijui tolo mvuta bangi, sijui tolo muone, sijui pombe, sijui nini.
Acha kuniangalia yote mambo. Sema moyo ndio kila kitu.
Kweli.
Unaweza ukavaa ngozi ya kondoo ila ndani wewe ni chui. Ila mimi nimevaa ngozi ya kondoo afu pia tena kondoo, yani vile vile kondoo, yani ndio mimi, yani kondoo kondoo. Yaani nimeshasumbuka sana, yani nimekaa nafikiria, da, lini nitakuona, lini nitakupata, lini nitaongea na wewe. Da. Ila nafikiria mengi sana. Nafikiria mengi sana ila kwa leo tumekutana, afu nakuomba tunisikilize, afu na unikubalie ombi langu kwako. Maana wewe ndio daktari wangu wa maradhi yangu yani. Mimi naumwa maradhi mengi sana, afu maradhi yangu sijui yataponaje, yani nashindwa kuelewa, ila nimekuona da.
Ah. Unajua hili jambo sio la kukurupuka. Ni kitu ambacho kinahitajika kufikiria na kutulia. Mojawapo. Sijui unanielewa hapo. Na kitu kingine nataka nikwambie kwamba sio mbaya. Mambo yatakuwa poa. Unajua baba amenipa kazi nyingi, alafu nimechoka.
Kweli.
Ndio kwa maana nimechelewa kuja huku.
Ah, pole mama.
Nikajua mwenzangu shanuna.
Ah, sasa mimi nakasirika na nini mai? Unajua wewe ni wangu, ndio maana nikaa nimekusubiria tu ni wewe hapa. Mambo mengine yakoje?
Yako poa.
Kweli? Ah, fikiria umedamshi yani da.
Umeshaanza. Kweli. Ah, sio mbaya, ni vizuri.
Hivi nikuulize swali.
Niulize.
Hivi kuhusiana ni na ulevi wangu, bangi, wala vikupagi shida, wala karaha, na wala haiwezi kawa tatizo kubwa sana mpaka tukaja tukaachana mimi na wewe.
Naweza nikasema hapana. Kwa sababu hapa chini ya jua kila mtu na starehe yake. Mojawapo kiburudisho cha moyo wako. Kupelekea kufikia kwenye hatua ya mimi na wewe kuachana mpaka nikasikia labda Tolo kaiba, kawa kibaka.
Aha.
Mambo yani yale mambo ambayo hayahitajiki kwenye jamii.
Hiyo haiwezi katokea. Haiwezi katokea.
Ndio moyo wangu unaweza ukafanya je?
Hiyo haiwezi katokea wala mimi sio mwizi.
Unaweza ukafanya hivyo. Na unajua kwamba sio kwamba macho ndio yanapendela, moyo ndio unapenda. Kwa hiyo mimi sijasema kwamba eti sijui nisemeje hapo. Yaani kiufupi tu moyo wangu ndio umekupenda. Siangalii vyovyote. Kwa hiyo kulewa, kutumia bangi ni kawaida.
Kweli. Hiyo haiwezi katokea mai. Maana nakupenda ni wewe tu. Au si?
Sio mbaya.
Oh mwanangu, ni hivi.
Du. Mbaya.
Mimi nataka
Peace.
Ah, lovo nakuaje?
ulikonini poa kama kaa.
Ah, Mtupeki amekufa.
Apusha amekufa.
Ndio.
Mtupeki ule mzee.
Ndio.
Da. Afu kafa na deni yangu ya shilingi 7,000 da.
Ilikuwa deni yako.
Nakwambia kweli.
Ah ah.
Sijakuelekeza tena mwanangu kuhusu deni langu.
Unajua mimi sielewi. Na Focus yuko wapi?
Focus tuliachana naye akaenda na mimi nikaenda.
Ah, mwanangu mtu pekee amedanja amekufa walai.
And love.
Pesa.
Kama
Mimi nimepita kituoni. Nimesikia yuko apiga mtu. Nenda kuchungulia Focus. Mwanangu.
Eh? Oya wewe acha kuchezea ubongo wangu.
Wala
Walikuwa wanampiga nini?
Bwana afungwa vibaya.
Afungwa kamba. Huu mchana dogo tunaingia kwenye simu, naenda mchukue dawa kwa nani, kwa mtu peke huku ndo.
Ndio, tuliachana naye.
Oya.
Mtu wenyewe kafariki.
Ai.
Kwani ana kesi gani yule dogo?
Hey.
Afu Focus kafungwa. Mzee naye kule kadedi.
Huyu amekufa. Oya malasi yote mbona anaangamia? Kituoni msibani. Wapi tunaenda mwanangu?
Sema bora msibani.
Kituoni.
Kituoni.
Bora kituoni.
Kituoni kwanza.
Mzee wa Maini, unaingia kituoni kama nyumbani kwako vile? Yaani muda wote unaojisikia tu unakuja seti. Alafu unakuja unatuvalia singlet na michoro. Ndio inamaanisha nini? Hujui kama hapa kituoni?
Kamanda Dave, mimi sio tu kwamba sizijui sheria za serikali, nazifahamu vizuri tu, na ndio kwa maana hata serikali naiheshimu na pia naheshimu kituo. Ndio maana hata leo nimekuja na chapia suruali. Singlet ndio hapa nilikuta sokoni nikanunua tu, na michoro nimeweka watu wao wanaona, sio vitu vya ndani vijifiche. Ha? Mimi nimekuja hapa ni kwa sababu tu
Okay, twende kwenye pointi moja kwa moja. Shida yako nini?
nimekuja kumuona dogo ambaye anaitwa Focus.
Focus.
Yeah. Pia nielewe ni kwa nini dogo yupo sero.
Namba 17. 19. Okay. Mfuate. Tatolea kopi.
Okay.
Oh, kaa.
Mweke huko.
Sasa kwani vita?
Kaa chini.
Dogo, mbona umechakaa sana?
Mazingira kaka, afu hapa ndani pananuka kishenzi. Da, hebu nipe tano kaka.
Peace ya.
I love blaza.
Mwana, mbona dogo amechakaa kama amepigwa sana vile.
Mzee wa Maini amejitakia mwenyewe, kwa sababu kama yuko hapa ni kwa lengo moja tu. Si tulikuwa tunamsaka Moses, tukamkuta. Tulivyojaribu kumuuliza akasema kwamba anamjua, Na pia anajua anapopatikana. Tukajaribu tena kumbembeleza atuambie anapatikana wapi. Alishindwa kutoa maelezo. Tukamchukua yeye pahali ya Moses.
Okay. Nyinyi mmefanya haki kama serikali, lakini 70% hamjafanya haki. 70 imeenda kule kwenye kumpiga. Mimi nasimama kama vile ndugu yake, maana ni wana wa kitaa, ni madogo ambao naishi nao mimi kijiweni, gengeni, kitaa. Huyo Moses mimi mwenyewe namfahamu, ni mwana wa kitaa, ni madogo ambao wanakuja kula dawa maskani gengeni pale. Nyi wenyewe mnavyomtafuta Moses ndio hivyo hivyo na sisi tunavyomsaka huyo Moses, maana ameingiza jamu hata kwenye kijiwe. Inakuwa hata tukipita sehemu ni kushotwa vidole, wote ni wezi. Swala la kusema kumshika huyu kumweka ndani, nyinyi mnakosea, maana Moses ana familia, ana baba. Huyu mnamwazibu tu bure. Je, mngelinikuta mimi mzee wa maini kabla ya huyu afu mkaniuliza nikawaambia ndio namjua Moses, maana mimi ningeishi selo kama huyu. Muda mwingine serikali hamuitendi haki. Mshamuuliza kidume amesema hajui wapi Moses alipo. Mnampiga na sio Moses. Mimi sijaona kama mmefanya really. Ila mimi ningeomba kitu kimoja. Kama tutasaidiana serikali tumtafute Moses iko pamoja sawa, mimi pia nitaungana. Lakini dogo niende naye.
Mzee wa maini, sikia. Ukitaka kuondoka na dogo, mlete Moses afu utaondoka naye.
Dogo ametoa harufu.
Amna kaka, sheria ni msumeno na kazi ya msumeno na kata ngambo zote zile.
Fair.
Sheria pale pale kaka.
Kuhusu focus kuna haya mawili. Ya kwanza iko hivi. Tuletee Moses, utamchukua. Tuna kilo safi kabisa kwa sababu hatuna shida naye. Alafu kitu cha pili, ukimtaka pia tupe ujinga tu miezi.
Ujinga nyie kuja kuchukua nyumbani ninao sikosi, lakini mje na dogo. La sivyo tutaoneshana ukinyonga pale. Damu yangu ibaki chini ama ya kwenu ibaki chini. Wa maini anaondoka.
Hivyo dogo anajikuta yukoje kwanza?
Mimi nashindwa kumuelewa. Sijui anajivunia kitu gani. Nyoko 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 nyoko. Anaitania serikali.
Tutamnyosha, subiri.
Mdogo, kuja kuwapa taarifa kama bibi ameanguka.
Ameumilia wapi?
Alikuwa pale nyumbani, aitazama mlangoni.
Kuteleza tu mlangoni ndio umie mguu. Ameumia sana. Saa ngapi?
Sasa hivi.
Sasa hivi tu hivi nikuja yuko ameanguka sasa hivi.
Ndio kaniambia nije kuambia.
Subiri twende huko kumbe.